Wa mambo wanadai thamani ya kitu huonekana mara kinapotoweka, hivyo chunga sana na thamini sana uwepo wa kitu ama mtu kwa wakati husika, maana ile time ambayo utatambua uwepo wake ili hali kishatoweka mikononi mwako, hiyo ndo time ambayo utafahamu kwamba unatakiwa kuthamini mtu ama kitu chochote ambacho kinakuwa upande wako kwa wakati ambao unatakiwa uwe nacho pia. Na ndicho ambacho kina happen kwa mwanetu Harmonize Konde Boy Jeshi, ambaye right now ndo amerealize kwamba yeye alipoteza kitu wakati anacho hakutambua kama ni kitu. I don't know, mimi najaribu tu kuwaza. Karibu kwenye Mwendo Kasi Updates. Mimi naitwa Kida the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kama brother from another mother, naitwa Director MK, tayari kabisa kukupa info na updates kuhusiana na mengi yanayohusiana ama yanayoendelea kwenye kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava, huku dishi la habari Tanzania likiendelea kumwangazia msanii wa Bongo Flava, mshindi wa tuzo tatu kupitia Tanzania Music Awards 2021, msanii Harmonize Konde Boy Jeshi, ambaye ameendeleza back to back ya post kupitia Insta story yake ambazo zote zinaeleza ama kuelekea kuomba msamaha kwa binti wa Kisukuma Kajala Masanja. Imekuwa ni mfululizo wa machapisho mbalimbali ya msanii Harmonize ambayo kiukweli kabisa huwezi ukasema yanachosha, maana everyday anakuja na jambo jipya. Tulianzia mbali sana kuhusiana na kile ambacho alianza nacho yeye, ile surprise ya bango kuonekana jijini Dar es Salaam likionyesha wawili hawa katika picha ya pamoja, of course throwback photo ambayo ilikuwa inaonyesha Harmonize pamoja na Kajala, lakini kulikuwa na neno katika lile bango imeandikwa lovers. Ni bango ambalo lilizua gumzo sana jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, lakini iliaminika na ilikuja kufahamika kwamba alianza kuliweka msanii Harmonize yeye mwenyewe ama aliliweka yeye mwenyewe, na baadaye katika back to back ya post tukafahamu kuhusiana na hata gharama ambazo amezitumia kulipia bango lile ili liweze kukaa pale, na tukafahamishwa pia litakaa kwa muda gani. Hiyo yote nitakupatia, lakini for now inabidi ufahamu kwamba msamaha huu unaenda mbali zaidi na pesa inazidi kutumika. Tulishuhudia kile ambacho kimefanywa mara baada ya siku kama 5 hivi nyuma, kwa sababu limedumu kwa muda mrefu sana, na siku 5 nyuma Harmonize Konde Boy Jeshi kupitia Insta story yake yeye aliweza kutupa ile exclusively kuhusiana na gharama alizotumia katika bango hili na kwa muda gani pia litakaa. Akasema kwamba yes, this one will stay there over 6 months, kila atakaye kutupia jicho ajue na kupenda na siwezi ficha, bad boys never pretend. Yani ndiyo litakaa hapo kwa muda usiopungua miezi 6, na kila atakayetazama ama kuona bango hili basi ajue tu kwamba nakupenda na siwezi ficha, kwa sababu wauni hatujui kuvunga wala maigizo, yani wauni wako real sana, bad boys never pretend. Na baadaye pia Harmonize akatupa gharama alizotumia kuliweka bango hili hapo, ambapo kwa muda huo wa miezi 6 ita cost almost 12M, yani zaidi ya milioni 12 za Kitanzania, huku akisindikiza na ujumbe kwamba just to show how I feel about you, ile tu kuonesha jinsi gani najisikia ama nahisia kuhusu wewe. Lakini pia kwenye caption akaandika kwamba love you Frida, take me back, nakupenda sana Frida, akimaanisha Kajala, lakini pia rudi kwangu, umeona, nirudishe ndani ya moyo wako na vitu kaa hizo. Imekuwa drama ambazo zinafurahisha, watu wanacheka, lakini zina mfululizo ambao unafurahisha sana. Amesha spend over 12 million kwenye bango tu ambalo kuna liona pale, lakini pia exclusive ni kuhusiana na usiku wa kuamkia leo ambapo amepost vile Insta story yake, ambapo yeye Harmonize amemnunulia sasa, baada ya yote ambayo yanaendelea, pia ameamua kumnunulia pia Kajala vito vya dhahabu. Hii ni mikufu ya dhahabu ambapo kuna mmoja umekaa kistaili fulani hivi nzuri nzuri za urembo, lakini nyingine hii inakuwa ni rosali. Kwa Wakristo wanafahamu rosali, ambapo hivi vyote kwa pamoja vinakadiriwa kuwa na thamani isiyopungua milioni 5 za Kitanzania. Yaani hivi vito vya dhahabu alivyomnunulia ukiwa ni mkufu pamoja na rosali vinakadiriwa kuwa na thamani isiyopungua shilingi za Kitanzania milioni 5. Wakati huo kwenye Insta story yake akivipost kupitia video fupi ambazo amepost, ameweza kuandika kwamba big drip, tell her to take me back. Hii ni ile cheni kubwa, lakini pia kuna hii rosali ambayo inaonekana pia kuwa ni gold, huku akiandika kwamba she love God and gold, au vipi? Yani anampenda Mungu, anapenda na dhahabu. So hizi ni vito vya dhahabu ambavyo amenunua Harmonize, lakini pia ameomba mtu ajitokeze kuweza kuvipeleka, wa kumpelekea Frida, kwa sababu sawa vimeshanunuliwa, lakini nani sasa mtu wa karibu ambaye ataweza kujitokeza na kuweza kuvipeleka? Umeona, sababu issue ya kwanza ni kununua, ya pili ni mtu wa kuweza kuonana naye ili iweze kuwa hivyo. So ameposti baadhi ya maua, achana na yale ya kwanza ambayo tuliyashuhudia, pia yaliweza kunyauka, ila haya ni mengine pia hajachoka kununua maua. Amesema please smile for me popote ulipo, even unblock my page, I love you, I miss you so bad. Umeona? So exclusively ni kwamba Kajala amemblock Harmonize na ndio maana ametumia fursa hii pia kati anaziposti hizi zawadi pia kuomba namna yoyote kama inawezekana basi bidada aweze kumunblock. So baada ya kuposti ile maua pia akaposti ujumbe mkavu ambao unasema kwamba can someone please tell her to unblock me on Instagram? Yani jamani, ajitokeze basi mtu ama kuna mtu anaweza akanisaidia tafadhali kumwambia bidada aweze kuni unblock, umeona, kunitolea ili kufuli aliyoniwekea Instagram. That means Harmonize haoni chochote, posti yoyote iwe ni Insta story ama posti ya kawaida ya bidada Frida Kajala Masanja. So hii inaweza kuona picha gani ambayo inaendelea, yani mbali na drama zote hizi ambazo zinatokea kwa Harmonize, lakini bidada amemblock. So sisi ndo tuna enjoy, tunaangalia kwa Frida anaposti nini, lakini kwa Harmonize haoni kitu kama hicho. So hajui kama msamaha unapokelewa au vipi, lakini pia Messenger hayupo wa kufikisha taarifa hizi, labda hivi ambavyo peji mbalimbali zinafanya pia. Mwanzoni Harmonize alitahadharisha peji na baadhi ya wasemaji kuhusiana na swala hili akisema ni personal na hataki mtu aweze kuliposti ama kumtaja ama kumtag bidada Frida, akiamini kwamba hili ilikuwa ni swala lake yeye na moyo wake, lakini right now limekuwa swala la Watanzania, maana ameona hamna sehemu nyingine ya kusemea. Harmonize amekuwa kila sehemu ambayo anapata nafasi ya kuzungumza basi anawasilisha hili. Tumeshuhudia kwenye ugawaji wa tuzo za Tanzania Music Awards 2021 alipopokea tuzo pia aliongea yote na kudedicate kwa watu wengi, lakini mwishoni akasema nilisahau kidogo, and this is for the queen by the way, akimzungumzia Kajala na vitu kama hizo. Lakini pia machapisho mbalimbali ambayo yanaendelea katika ukurasa wake wa Instagram, umeona I can keep making everybody happy out there then I'm living sad life. Ukiuliza nini eti msanii analinda brand, msanii akatoa neno hapo. Afu usisahau mie ni mwanadamu kama binadamu wengine, yo I'll never give up on her. Hizi ni baadhi ya zile posti nyingi za Harmonize, jumbe nyingi za Harmonize ambazo hajawahi kuchoka kuziposti na bado zinaendelea pia. Ya mwisho ambayo ina trend na kutembea zaidi katika mitandao ya kijamii ni hii ya kuspend over 5 million Tanzania shillings kununua vitu vya thamani vya aina ya dhahabu kwa ajili ya mrembo huyu ambaye bado haijajulikana nani atampelekea. So tukijumlisha milioni 5 na ile 15 ambayo imetumika kwenye bango, of course 12, unapata zaidi ya milioni 17. Mengine ambayo yanaendelea kufanyika, tunafahamu kwamba kuna mengi ambayo yanafanyika chini chini, huenda jamaa akatumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya kumrudisha. Je, hiki ambacho anakitumia Harmonize ama hii njia ambayo anaitumia Harmonize tunahitaji kitaalamu? Utatuambia hapo chini. Na ya mwisho ambayo huenda kuipata pia, wajuzi wa mambo walisema bwana mvuvi yupo kazini kwa sauti ya Mwaisa. Harmonize aliposti mjengo wake ambao anaujenga maeneo ya Mivumoni, Dar es Salaam, umeona. So huko nako pia kuna mjengo ambao anaushusha kigorofa fulani hivi kikali sana, kinyumba fulani cha kisasa. So watu wakaamini kwamba ni masuala fulani hivi ya uvuvi tu. Harmonize anaamua kumuonesha bidada, yo I got future na mimi ndo mwanaume sahihi kwako. Mbali na dramas nyingi ambazo zimeendelea pia mpaka kufikia hatua ya Harmonize kuwazungumzia kina Rayvanny, Paula na mambo mengi sana kuhusiana na TBT ambazo zimepita hapa nyuma, zile sakata ambazo waliingia na mambo mengi sana. So hii sakata imefufua mengi sana na imemfanya Harmonize aongee vitu vingi sana na hata kukiri mambo mengine ambayo watu hawakutarajia kuweza kuyaongea kwa sasa hivi. So naamini umekutana na baadhi ya machapisho haya, ni baadhi tu ya yale ambayo nimekupatia, na watu wakiendelea kumpanga Harmonize na Kajala, lakini pembeni Kanye West na Kim Kardashian wakiweza kuwaulizia washikaji, huenda kuna kitu walipewa. Yes, style anayotumia Harmonize kumwomba msamaha Kajala ndio style ambayo unadhani ni style nzuri kabisa ya kuweza kutumiwa. Ladies, mtuambie hivi hii ina uzito kiasi gani ile boy anapokuwa na kuomba msamaha kutumia vitu vya thamani kama vile mabango, labda tunashuhudia sasa hivi kuna cheni za dhahabu anakuwa anatumia, kuna maua ya gharama sana yanakuwa yananunuliwa na vitu vingine vya thamani kama ambavyo vitaendelea kutolewa na kutolewa na kutolewa. So mtatuambia hapo chini, je, hii huwa ni njia sahihi pia, lakini huwa inafanikisha kiasi gani labda kulegeza moyo wenu na kusema oi, mimi namrudia mwana ama nampa nafasi nyingine pia. Hii inakuwa inasaidia, mtujuze bana, labda next time pia tunapo mess up tujue kwamba mwanetu Konde Boy anaupiga mwingi ama anafeli. Maoni yako ni muhimu sana, acha hapo chini kupitia kurasa yetu ya maoni, ila pia usisahau kutufuata Instagram @MwendokasiTV, bila kusahau Facebook @MwendokasiMedia. Mimi naitwa Kida the Best, KIDE the Best, your favorite boy, the MIC Killer. Asante sana kama producer anaitwa Director MK. Stick with us kwa more info, more updates, more exclusives.
Wakumuvuoni nitakuwa mie. Oh,